Asasi ya vijana ya Umoja wa Mataifa Tanzania UNA imesema ipo haja ya msingi ya vijana hususan wanafunzi kufahamu kiukamilifu malengo ya maendeleo ya dunia ili waweze kujenga misingi imara ya maisha yao ya baadaye. Hayo yameelezwa na mratibu wa klabu za Umoja wa Mataifa Zanzibar, ndugu Badru Suleiman Badru, mara baada ya kutoa mafunzo kwa wanafunzi wa skuli ya SOS huko Mombasa, nje kidogo ya mji wa Zanzibar. Miongoni mwa malengo ya maendeleo ya dunia yaliyofundishwa kwa wanafunzi hao ni pamoja na umuhimu wa kutokomeza umasikini, masuala yanayohusu ukame na njaa, pamoja na usawa wa kijinsia.
Kama UNA tuna mchango wetu katika kuwaeleza vijana juu ya malengo 17 ya dunia wayaelewe, na hata wanapoenda kujibu mitihani yao wanakuta muda mwingine maswala ni yale yale, wanapata kuwa na uelewa zaidi, uelewa mpana wa mambo ya dunia. Kwa sababu hata katika mitihani sio mambo wanaulizwa sio mahesabu tuna law, lakini pia wanakuwa wanaulizwa masuala mbalimbali juu ya masuala ya dunia.
Amina Yahya Ali ni championi wa UNA SDGs Tanzania. Yeye anaelezea nafasi ya wanawake katika jamii.
Sifikirii kama kuna mwanamke ambaye ataingia katika UNA akajielewa nafasi yake na akajua nini anafanya, akaweza kupata tatizo la kijamii ambalo si rahisi kuingia katikati kama hajashtuka mapema na kujua achukue hatua gani baadaye.
Dosa Omar Makame alikuwa ni mkufunzi wa mafunzo hayo kwa wanafunzi wa SOS. Yeye alikuwa na haya ya kusema.
Kwa hiyo mwanafunzi kama mwanafunzi anatakiwa kuhusika moja kwa moja katika haya malengo ili kuweza kuhakikisha kwamba yeye kama yeye anatumia nafasi yake ya wanafunzi aliyokuwa nayo, aidha kwa kusoma kwa bidii au kwa kuwashawishi na wenzake katika kusoma, ili kuhakikisha kwamba yeye ni mmoja katika watu ambao wanaenda kuisaidia serikali au kuisaidia jamii kuweza kuondoa masuala ya majanga tofauti ambayo yanatokezea.
Kwa upande wao, wanafunzi wa SOS waliohudhuria mafunzo hayo kutoka kwa viongozi vijana wa UNA hawakusita kuielezea furaha yao juu ya walivyonufaika katika mafunzo waliyopatiwa.
Today I
Leo nimehudhuria darasa la UNA na tumejifunza mambo mengi yakiwemo masuala ya SDG, malengo ya ulimwengu ya maendeleo. Hii inatupa picha kwamba kama hatutajifunza sana sisi tulio shuleni, hatuwezi kukabiliana na maisha yetu ya baadaye ipasavyo.
Kwa elimu niliyoipata through UNA ni kwamba hamna kitu chochote cha kufanya ni isipokuwa ni kusoma. Elimu ni kila kitu cha sasa hivi. Kuondosha umaskini, kuwa na future baadaye, ni lazima mtu asome kwanza ili apambane na challenge ya baadaye.
I'm so happy to join the UNA Club.
Ninayo furaha kujiunga na klabu ya UNA kwa sababu ya kwanza kwamba inatufunza sana, inatufundisha masuala ya mazingira na mambo mengine, lakini pia inanifanya niwe imara zaidi. Mwanzoni sikuwa imara kuzungumza mbele za watu, lakini hivi sasa ninaweza. Kwa ujumla nina furaha na ninapenda kuwaambia watu wengine wajiunge na UNA Club.
And also I like it, and I would like to advise everyone in our school that they must join UNA Club.